Asante kwa neema yako siku ya leo, e Bwana. Tunalibariki jina lako, siku takatifu, siku ya uweza wako, siku ya ukuu wako, siku ya mema, siku ya uzima. Unastahili mtakatifu, twajibarikia katika jina lako siku ya leo. Umetukuka mfalme wa falme, utupae neema, utupae haki. Ni siku njema umeifanya tena kwa ajili yetu, nasi tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya jina lako. Tunaliadhimisha jina lako mtakatifu Bwana. Pokea sifa na heshima, maana peke yako unastahili. Sante kwa siku hii ya leo umeifanya. Hebu tukamshangilie Bwana Mungu wetu. Chukua nafasi yako ya sawa. Chukua nafasi yako ya sawa na Bwana akubariki. Unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV, Bwana akubariki sana. Karibu sana kwa ibada takatifu siku ya leo. Tumshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Thank you very much. Bwana akubariki sana. Nimefurahi kukusikia makofi yako na shangwe yako. Amen. So now, hapo na furaha. Wangapi wanapenda Mungu vizuri? Wangapi wanayo amani njema ndani ya mioyo yao? Wangapi wanao uzima maishani mwao? Wangapi bado wanampenda Yesu? Wangapi bado wanasema mbingu ni ya kwao? Wangapi wanao ushindi dhidi ya shetani? Wangapi waliobarikiwa na Bwana Yesu? Wanaopenda kumtumikia Yesu, asante. Wangapi wanatarajia mambo makubwa ya Mungu katika maisha ya kwao? Wangapi wanayo matumaini? Wangapi wanajua siku ya leo wanakwenda kufungwa na kuponywa sana? Hallelujah, hallelujah. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hata sasa Bwana anatuwazia yaliyo mema. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Mimi ninayo furaha kubwa sana kukuona na napenda kukuongoza vizuri na nakutakia mema katika maisha ya kwako. Mpe Bwana utukufu mwingi wa kutosha. Thank you very much. Popote unafuatilia duniani, Bwana akubariki sana. Leo ni siku njema. Umetune katika channel yetu ya Jesus Mission. Iko neema ya Mungu juu yako siku ya leo. Usihofu. Bwana ni mwenye haki na mwema sana. Utapokea baraka zako siku ya leo na uzima wako leo. Utege sikio lako kwa umakini, upokee hizi baraka za kutosha. Amen. Thank you. Kila mwenye nafasi yake hapa azingatie kufanya vizuri kwa nafasi yake. Kila jukumu lilonalo lifanye vizuri. Una jukumu la kuandika, una jukumu la kusoma Biblia yako, fanya vizuri jukumu hilo. Amen. Kila mwenye kazi yake afanye katika weredi mzuri hapa, na Mungu afurahie weredi wetu kwa mambo yake. Mambo ya Mungu yanafanywa katika uzuri na katika ubora. Amen. Na katika weredi na katika ustadi. Hallelujah. Nimeongea mengi mengi kidogo. Mambo ya Mungu yanafanywa katika namna gani? Nini maana ya weredi? Kwa werevu, kwa uelewa. Amen. Na Ustadi, eh? Si ndivyo, eh? Na ubora, yeah. Na vitu vyenye maana. So tukiangalia kitabu cha Mithali, njoo kidogo Mithali kwa haraka. Mithali kwa weledi na kwa ustadi. Kazi ya Mungu inafanywa kwa weledi na kwa ustadi na kwa ubora. Sifanye mambo ya ajabu ajabu. Ibada zetu zitakuwa ziwe bora mzuri popote po duniani. Make sure unaposema unashuka na mambo ya Mungu, ufanye vizuri mambo ya Mungu. Hallelujah. Ningechukia wanaofanya ovyo ovyo. Kazi ya Mungu si kazi ya ovyo ovyo. Hallelujah, hallelujah. Ningetaka nidhamu ya kutosha sana katika kanisa. Nidhamu ya kutosha mno. Mithali sura ngapi tumesema? Mithali sura ya 8. Mtu mmoja akimbie pale. Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8, mtu wa Mungu. Nataka uone kitu fulani hapo, tuanze na hicho kwanza chap chap hapo. Mithali sura ya 8 kwa haraka sana. Kumbe umefika Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 30. Nafikiri ungekuwa mzuri kusoma pale. Tuone kitu fulani pale, tuone kitu fulani pale, tuone kitu fulani pale, sura ya 8 pale. Sura ya 8 wa 30 nasema nini? Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele za kwake. Lakini mstari wa 31 unasema nini? Nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na Imanueli, Yesu Mungu pamoja na wanadamu. Mithali hii ni mithali ya kimasihi, baadhi ya mstari yake. Na kinachozungumziwa hapo ni Yesu mwenyewe. Hello? Ni Yesu mwenyewe. Hebu kwa faida yako. Kuanzia mstari ule wa 22, come there now, 22, verse number 22. Kazi ya Mungu, mambo ya Mungu yoyote ni kwa ustadi, kwa ubora na kwa uzuri kabisa. Amen. So, like this one. Umefika hapo tayari? Tutakwenda kwa mtiririko pale. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Unafikiri nani huyu tungezungumzia habari yake? Nani aliyekuwa pamoja na Bwana? Pamoja na Mungu? Nani? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Hello? Naye neno alikuwa kwa Mungu. Alafu Mungu akamdhihirisha. Na unafikiri huyu Jesus? Waliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na unafikiri huyu anaongea na nani hapa? Jesus. Roho. Holy Spirit. Mungu ni roho. Roho akafanyika mwili. Mungu ni neno likaumba. So kuanzia mstari wa 22 Masihi unamwona pale, Jesus unamwona pale. Hello? Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa nini? Wa njia ya kabla ya matendo yake ya kale. 23.
23, tuko sawa sawa 23. Na alitukuka tokea milele. Au na alifanya nini? Nini maana ya kutukuka? Kusifiwa, utukufu, heshima, everything you think about utukufu. Ni mwenye cheo, ni mwenye utukufu. Tangu lini? Tangu lini? Tangu milele, milele. Nini maana ya milele? Ya hakuna mwisho. Milele ni milele. Ni milele na milele. Kwa hiyo nalitukuka, angekuwa nani huyu tungemzungumzia? Kabla ya mwanadamu yoyote, meaning God himself, Jesus himself, muumbaji mwenyewe. Pasipo yeye, huyo neno, hakuna chochote kilichofanyika ambacho leo tunaona kipo hapa. Because of Jesus now, baada ya kuja duniani ameitwa Christ, mpako mafuta. Yesu maana yake Mwokozi. Mungu kwetu sisi ni Mungu anayeokoa. Amen. Ni Mwokozi. So na alikuwa tokea milele, tangu awali, kabla haijawako nini? Tungesema nani huyu? Kabla haijawako nini? Ehe, ni Mungu sio? Lakini anasema kwamba nalikuwa, Bwana alikuwa nami. Bwana nani na huyu ni nani? Oho. Nakwenda hivyo. Sasa akili zianze kuchangamka, akili bora ziko wapi? Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Mwanzo na alikuwa na mimi. Sasa Mungu ni nani? Alafu huyu asema alikuwa na mimi ni nani? Lakini na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Who is? Hii mithali sio ya mtu yoyote, sio ya mwandishi, sio ya nini. Hapa ni revelation of Jesus. Naelewa vizuri? Wakati 23, 24. Twende kwa wakati visipokuwapo vilindi na alizaliwa. Yaani ali exist. Kuzaliwa ni kuexist. Ni kwamba nimetokea, nipo. Hello? Kwa hiyo tangu kabla milima haijawekwa imara, kabla vilindi ya vilindi, nalikuwepo, nalizaliwa. Yesu amezaliwa lini? Hiyo hiyo Christmas, Christmas, Christmas amezaliwa pale Uyahudi siku za juzi. Mimi nalikuwepo, niko ambaye niko. Kabla ya babu yenu Ibrahimu mimi nipo. Dogo, sijui umezaliwa wapi? Ya, nimezaliwa mimi juzi. Kabla dunia haijakuwepo mimi nipo. Ya, sasa anakufuru. Mbia wewe, mimi hamjasoma? I am who I am. Niko ambaye niko. Amen. Watu wapo, lakini hapa una watu ambao wameenda nyumbani. Mpo? Haya mambo miolee vizuri kwa sababu yanawahusu ninyi. Hamwezi kuwa wainjilisti wahubiri, hamwezi kuwa watumishi wa Bwana kama hatulei mambo. Tunamtumikia tunayemjua vizuri. Ha? Tunamwabudu tunayemjua vizuri. Tuna ujasiri, tuna uhakika wa kumsema yeye ndiye. Because we know him. Tunamjua, tunamtambua, tunamuelewa vizuri. Utakuwa shahidi wake mzuri. Imeeleweka vizuri? So, zingatia mambo vizuri. 20 na ngapi tumesema? Sasa 24 sio? Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa. Oh. Wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji. Eti dunia ilikuwa maji, unaposoma pale mwanzo kwamba maji yalitanda, eh? Roho Bwana anasema kabla ya hizo chemchemi za maji, I'm there. God himself. Yesu huyu sio ajuzi. Ukimpokea kama amependa kujifunua na kuja kwako, unampokeaje? Unamheshimu vipi? Please, apewe heshima Yesu vizuri. Sio kwa sababu kaja tu katika mwili mkamwona anaishi anakula hiki na kile, mkamwona huyu wa juzi. Tafadhali sana, heshima kwake iende. Amen, amen.
Anasema baba yangu ananiheshimu sana mimi hapa, lakini ninyi mwanivunjia heshima ninyi hapo, ninyi mbele ya watu, mbele ya jamii, mbele ya watu hao mnanivunjia heshima yangu ninyi. Mmepewa nafasi ya kunielezea kwa dunia, lakini hamnielezei vizuri, mnanivunjia heshima. The way una introduce Jesus kama nabii mmoja tu juzi hapo. Hapana, zaidi ya nabii tunayeweza kumfikiri duniani. Amen, amen. Msiwe na shaka, msiogope kumweleza Yesu vizuri. Dunia haitafurahi, maana inakaa kwa yule mwovu. Lakini ninyi mnatakiwa mwe very competent, mwe washindani wa kutosha wenye kushinda. Amen. Mumweleze Yesu kwa uzuri wote, kwa ubora wote kama alivyo. Na mkimtukuza, msimtukuze nje na sifa za kwake. Kwa kadiri ya wingi wa utukufu wake tumsifu hivyo hivyo. Sifa zetu lazima ziendane na yeye yukoje. Maandiko yanasema msifuni Bwana kwa kadiri ya wingi wa, kwa kadiri. Kuna makadirio ya kwake. Usimwekee kwenye makadirio ya chini, please. Sometimes tunamtumikia Yesu kwa makadirio ya chini, tunamsifu kwa makadirio, tunamweza kwa makadirio, tumemkadiria kama ni mwanadamu wa kawaida tu ambaye alitokea siku fulani hapo afu baadaye yakatokea yaliyotokea. So ni Yesu tu manabii. Hapana. Makadirio hayo sio sawa. Hello. Lakini utazidi kutanuka kwenda mbali kwa kadiri ambavyo akili yako imetanuka kumwelewa vizuri. Apewe sifa Mwokozi. Mpe makofi ya shangwe na utukufu wake apokee. Nina hii ni chai. This is the breakfast now, okay? Hii ni chai, nakupa chai. Kuna chai huko? Yes, this is the breakfast. Bado mlo haujaja. Pasha tumbo kwanza vizuri. Hello? Si kama tuko sawa lakini unakunywa kweli? Mlo wa mbinguni wa asubuhi asubuhi. Bwana akubarikie. So now 25. Kabla milima haijawekwa imara, si milima hiyo? Yaani wakati anasema maji yaende hivi pawepo na anga. So maji yakaondoka, milima ilikuwa teketeke. Kwa hiyo kabla haijawa imara, mimi nalikuwepo. Amen. 26 now. 26. Kama kuna naye kimbia hapo na screen ya kimbia chap chap. Alipokuwa hajaiumba dunia wala mashamba yake wala makonde, yani ardhi wala makonde yake wala chanzo cha mavumbi ya dunia, manake nalikuwepo. Nani huyu? Jesus. Halo, Yesu kama manabii mimi na manabii wengine wanaozaliwa na mwanadamu kwa mbegu ya binadamu. Umenisikia vizuri? Yesu, kuna watu wamewapa heshima manabii wengine sana kuliko Yesu. Ni dhambi kubwa na ni upotofu wa kishetani. Haijalishi dini hiyo ni ya namna gani ya kwako umeipenda sana, na kuambia hivi, please, elewa ninachokueleza vizuri. Yesu alinganishwi, yafananishwi na mwanadamu yote nabii. Hello. Tatizo ni kwa sababu tu amekuja katika mwili, tukamchukulia katika udhaifu wa mwanadamu, tukamchukulia kama udhaifu wa kama wanadamu, mwanadamu dhaifu bwana, hawezi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ukajichukulia hapo hapo hivyo kama wewe hapo. Hapana, hapana, hapana. Sema hapana, hapana kabisa, hapana kabisa, hapana kabisa. Leo nasema hapana. Hii ni breakfast. Mwambie ndugu yako breakfast. Yaani unavunja kunyamaza kimya tangu asubuhi. By the way. So now 27. 27. Alipoithibitisha mbingu. Yeah. Namna gani? Alipozithibitisha mbingu. Ni vipi? Yaani mbingu zinakuwa thabiti, zinakuwa imara. Bam. Yes. Mimi nipo.
Nani sasa huyu? Nilikuwa pamoja naye mwanzo njia zake. Sasa ungemtafuta usingempata yoyote, mtafute kwenye vitabu vyote umpate, utakuta ni Yesu. Utakuta hapa ukimdadavua Yesu utamkuta ndio huyu hapa. Ndio anayezungumzwa. Issue tatizo watu hawashughulishi akili zao kwa mambo ya Mungu. Wanapokea tu imani mzaliwa nayo, imani ya kuzaliwa nimetoka nayo, imani ya babu, siwezi kuwa imani ya babu yako. No. Soma hiyo imani vizuri. Idadavue vizuri. Izingatie, iangalie vizuri. Hello. Shughulisha akili za kutafuta maarifa na ukweli wa sawa. Na wengine ni wako nyumba kama vile, lakini hawana moja wala mbili ya kujua ukweli juu ya. Sasa ni ngumu. Okay. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alikuwepo. Kwamba sasa bahari hiyo imepigwa duara na mwenyewe. Kazaona kuna inapendeza, yuko hivi, yuko aliyeiambia. Kwa hiyo wakati ule nalikuwepo, hajatokea mtu yeyote duniani, hajaumbwa bado. Then tukakaa tukajadili tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa halafu anatokea mtu anaweza kuwa mjanja mjanja, ananikataa mimi, anajifanya hamnazo, haelewi. Tafadhali tuwe nazo, tuelewe katika jina la Yesu. Hii breakfast kusaidia asubuhi ya leo. Usimwabudu, usimtumikie Mungu ambaye akili yako ni inayumba yumba. Kuhusiana na ambia Yesu, ambia Yesu, najua Yesu ni Mwokozi, ndio nabii, nabii kama nabii wengine tu, nabii kama ndio hicho kichwa chako kinayumba hivyo. Yesu ni zaidi. Haleluya. Mpe Bwana utukufu na heshima za kwake za makofi na vigelegele na shangwe. Kabisa. Ukikaa katika darasa la Mungu Mwenyezi kuna mengi ya kuyavuna. Haleluya. I'm telling you, faida iwe kwako katika jina la Yesu. Faida iwe kwako katika jina la Yesu. Okay, 28. Now 28. Alipofanya imara mawingu yaliyo wapi? Yaliyo juu. Chemchemi za bahari zilipopata nguvu. Alikuwepo. Hayo mawingu hayo. Yesu wetu yanaanguka anguka kama yambia nyinyi iweni imara hapo mtakuwa mnatembea huko juu. Hii sayansi ya Mungu eh? Yesu, kwa hiyo wakati wa sayansi ya Mungu mimi nilikuwepo nikifanya sayansi pamoja naye. Amen. Nilipopanga planets. Leo mnasema si kuna orbits, si kuna planets, si kuna Venus, si kuna Mercury, si kuna vitu gani gani, si kuna Saturn, kuna mnadadavua kwenye sayansi yenu kule. Mambo yote, siri zote zile pale. Mambo mpende mnazidadavua kisayansi kwa sayansi za kwenu. Ni maajabu sana, mnastaajabia. Nilikuwepo huko mimi. Najua mambo yalivyokuwa. Sasa tunakwenda mahali fulani. Utajua tu kwamba Yesu ni topu. Amen. Unataka kujua leo haya mambo kidogo haraka haraka? Unataka kujua lakini mbona hujachangamka? Ha? Mbona hujachangamka? Mambo zako mbona hujachangamka? Au amechangamka? Ha? Nikikuangalia. Hello, hello. Let's go, let's go, let's go. 29 now. 29. Nitakufundisha mambo haraka haraka. Hii ni chai asubuhi chap chap. By the way. Alipofanya nini? Alipoipa 29. Alipoipa bahari mpaka wake. Ati kwamba maji yake yasiasi amri yake, yasiasi sheria yake. Kwa hiyo maji yalipewa agizo kwamba maji, sikia, usiasi amri.
Hata kungekuwa na mafuriko, nasema bahari haijai. Sio kuna bahari imejaa? Kwamba bahari imejaa? Siri yake ni nini? Mafuriko, maji yote, basi ingejaa, ingetanuka, ikafika mpaka kila mahali. Lakini aliipa mpaka, hata ingejaa, hata ingejaa, hata maji yangeenda huko. Hujawahi kusikia bahari imejaa? Inapofikia mule mule, maji kupwa, maji kuja, maji namna gani? Yaani maji yajae, lakini haitavuka hapo. Yaani ina meza tu. Hapo imepewa sheria, imepewa amri isiasi. Kwa hiyo bahari inaelewa. Mimi nalikuwepo wakati huo. Hello. Mwambie ndugu yako nalikuwepo. Nalikuwepo asema Bwana. Mwambie nalikuwepo asema Bwana. Alipoiagiza misingi ya nchi. Alipoiagiza misingi, hapa hamna mtu, hapa Mungu anaagiza bahari, anaagiza misingi ya nchi, anaagiza anga. Kulikuwa na uumbaji anaoongea nao kabla mwanadamu. Kwa hiyo akaagiza nchi. Kwa hiyo neno la Mungu halikuletwa tu kwetu, hata nchi pia ilipewa neno. Hello? Mungu alisema, amehubiri, ameagiza maagizo mengi, akiagiza nchi kabla ya kuagiza wewe. Hello? Tukote. Now 30 sasa. Mstari mkuu tulikuwa tunautaka, lakini nataka ufahamu kule tunakotokea. Tukifika hapo 30. Haya. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi kazi zipi? Kazi zipi? Za uumbaji. Hapa sio mtu kwanza. Hapa ni dunia kwanza. Kwa hiyo dunia imeumbwa kwa, ilihitaji mtu stadi. Hello. Kazi ya Mungu tangu zamani ilitaka mtu stadi. Haleluya. Mungu hakuumba kwa ovyo ovyo, aliumba kwa ustadi. Kwa hiyo dunia imeumbwa kwa nani stadi? Nani stadi? Mwelewe vizuri jamani, nani stadi? Huyo ambaye kama haeleweki eleweki hivi mkisoma lazima aeleweke vizuri kwetu. Jesus himself. Yeye anasema kama fundi ndipo nilipokuwa pamoja naye. Amen. Kama stadi wa kazi. Kwa hiyo ukisoma sasa ile sayansi ile dunia, sio huko chini ya bahari, wale wanaokwendaga wanatafutaga, wanaofanya uchunguzi, si kuna nini, kuna mapango, kuna nini, unabaki unashangaa namna hii. Huo ni ustadi wa Yesu Kristo. Namweza Yesu, namuona kama vile mnani, wacha kabisa. Sayansi tu ambayo leo watu wanashangaa dunia ilivyoumbwa, si mwana gani, everything you see and admire, chochote unakiona na kushangaa namna hii, nani stadi? Hai, imeumbwa inashangaza. Kulikuwa na stadi aliyohusika na hiyo kitu. Kwa hiyo nilikuwa stadi wa kazi. Kazi ipi? Kazi ya uumbaji. The same way, kazi ya kuokoa bado yeye asingefanya katika hali ya ovyo ovyo. Yeye ni stadi wa kazi au na kutuma kwenda kuokoa kule, angekuja kuokoa vipi? Mwangalie ndugu yako, mwambie unaelewa, lakini na macho yako yamwangalie mara kwa mara. Yaani usiende, yani usiniangalie mimi tu peke yangu, wewe unaangalia na yani kuwa kama askari mmoja hivi ambaye sawa? Naangalia mbinguni, unaangalia duniani, unaangalia huku na huku na unaweka mambo sawa, kila kitu sawa. Anaweza kuwa bomu lako hapo karibu huyo. Pepo za kakaa hapo hapo akakuingizia vitu vya ajabu. Mwambie bwana, Ukae kwa nidhamu mbele yangu na sio kwa amevaa mabomu tukanirusha. Mbona tuko vitani hapa? Au hamuelewi? Mimi nawaambia ukweli, kama vile nakuchekesha fulani, nakwambia ukweli. Kuna watu wamevalishwa mabomu na ibilisi, alafu wanaweza wakakaa karibu yako hapo. Oh. Shetani alikuwa kwenye kazi. Sema katika jina la Yesu, ni saa ya kushinda, ni saa ya kuelewa, ni saa ya mapambano ya kutosha. Najua shetani asingependa watu wamuelewe Yesu vizuri katika uhalisia wake, ili aonekane tu wa kawaida tu, ili wamchukulie poa. Haiwezekani hapa. Sema hapa, haiwezekani. Lazima nimjue. Nataka nimjue Yesu. La, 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 la. Nijue zaidi, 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 yani zaidi ni mwambie ndugu yako breakfast, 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 chai asubuhi. Umjue zaidi, zaidi, zaidi. Sio tu unapasha pasha tu, oh, Yesu nakupenda. Hu. Nani? Unamjua, unanipenda, unanijua, unanipenda, unanipenda tu. Utaweza kwenda nami? Unanipendaje kwanza? Nampenda usiyemjua. Una akili timamu? Sema katika jina la Yesu. Zaidi, zaidi, zaidi. Nijue pendo lake na wokovu wa. Nasema zaidi, umjue Yesu vizuri. Mimi nijue pendo lake Yesu, pendo lake Yesu, ile kazi ya msalaba pale. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Njaa, taka kujua zaidi. Ndipo nilipokuwa stadi pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikawa furaha ya Mungu kwa ule ustadi, kwa ule umakini. Nikija katika ulimwengu, Bwana amenituma kufanya ukombozi, siwezi fanya hiyo bila ustadi. Nani stadi nimpeleke? Nina mission yangu, nina kazi yangu, nataka kuokoa watu. Nani stadi nimpeleke? Anapokutuma sura ya 17, Baba kama ulivyonituma nami nawatuma hawa. Alo, anatuma watu stadi, sio wapumbavu wa moja hivi. Yesu kama fundi stadi, kama stadi wa kazi anapelekwa duniani kuokoa. Ikiwa anakupata wewe na wewe anakutuma, lazima ukafanye kazi kwa weredi, ukafanye kazi kwa ustadi, ukafanye kazi kwa uzuri, ukafanye kazi kwa ubora.
Sasa vile unafanya ujiangalie mwenyewe unafanya vipi? Kazi ya Bwana ni kazi ya ustadi. Ningepeleka nani afanye na umwabudu Mungu vipi? Kwa ustadi. Na mwimbia Bwana vipi? Kwa ustadi. Hatuko tu kuzima moto tu kwa sababu ni dini. No. Kwa sababu ni ibada ya hapana. Leo una ustadi gani tofauti na wiki iliyopita? Tofauti na ibada iliyopita? Leo una ustadi gani uliongeza? Au ni copy copy copy? Hakuna ustadi wote. Please. Akili zetu zifunguke, tuwe mastadi. Uwe stadi. Ongeza maarifa. Kila mwenye kazi yake awe stadi. Au ongeza maarifa kwa stadi wa kazi yako, wa kipawa chako. Tafuta ustadi. So tumjue huyu ambaye ni stadi wa kazi. Hallelujah. So akinipeleka na mimi lazima niwe stadi. Nisingependa vitu vya ajabu. Nisingependa, yani pata tabu tu sometimes. Wako hapo watu wafanya mawazo yangu nataka hii. Where are they now? Watu wamekaa tu shagala bagala. They are they, just they are they. Wapo tu hapo kama walivyo the way. So hawana ustadi, hawaongezeki ustadi, akili hazichangamki sawa sawa, kila siku nagombana na sema hapana, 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 hapana. Nataka kuwa stadi kama Yesu alivyo stadi. Hallelujah. So wokovu tulioupata ni wokovu uliopatikana kwa ustadi mkubwa mno katika roho. Namna gani tungeuzingatia na kuutunza? Nikiupata huu wokovu nimepata kitu stadi, na mimi kitanifanya kuwa stadi. Roho wa Mungu ni roho stadi kweli kweli. So nikawa furaha yake siku zote. Mstari wa 31. Na mimi nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, sasa furaha yangu ikawa pamoja na hapa. Tukasema na tufanye mtu kumwambia yes, nafurahi. Ndio maana hakuna ubishi. Naenda pia, naenda na wafuata, naenda utakufa, ambia naenda kufa kwa ajili yao. Naweza kuona eti nini kinamleta, ambia hapana. Nini nafurahi kukaa na watu. Mimi ni Mungu jamani. Nafurahi kukaa na watu. So issue ya kuwatoa kule ni sahihi. Naenda nafanyika mwili. Yes. Kikombe utakunywa. Yes. Kinauma lakini no problem because nafurahia wanadamu. Mungu anakufurahia. Kama wako waliokuchukia yuko anayekufurahia. Wamekaa kima duniani huko. Oh, mimi wangu wamenikataa. Yes. Acha ukatae. Yuko ambaye ametoa uhai kwa ajili yako. Kwa ustadi na kufurahia. Hivyo hivyo ulivyo na kufurahia. Furaha yangu ilikuwa ni kukaa na wewe. Ni furaha yake akae na wewe. Ni furaha yake atembee na wewe. Ni furaha yake aingilie kati mambo yako. Ni furaha yake kukuona unakaa katika furaha na amani. That's why amekuwa tayari kulipa gharama yoyote ili amani ikujilie wewe. Unaweza kumwelewa Yesu, lakini unaweza kumfahamu zaidi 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 pendo lake na wokovu wake. Pendo labda pendo lake ndio hivyo na wokovu wake. Sometimes wanajua tu wokovu, nimeokoka nini, simple like that, anaanguka, ameanguka tena, anaanguka, ni tena. Hayo mambo unafanya dunia gani, wapi, kwa nani, kwa utambulisho upi? How far we are from God. Tuko mbali kiasi gani kutoka kwake? Uko mbali kiasi gani? Sema narudi haraka sana, haraka mno, katika jina la Yesu. Aha. Sasa Hii ni breakfast. Tuende Yohana mara moja sura ya kwanza. John kwanza haraka haraka. Yohana sura ya kwanza. Tukamilishe chai ya asubuhi. Breakfast. Then I'm going somewhere. Chapter number 1, verse number 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hapo mwanzo kulikuwako nini? Neno. Naye neno alikuwako, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Sasa hiyo mstari unaofuata utakuwa angalia vizuri hapo. Mwanzo alikuwako neno. Kumbuka kabisa mwanzo, hapo mwanzo kulikuwa nini? Kulikuwa nini mwanzo? Hebu nipe mstari wa kwanza, nataka ujue kwanza. Umaki tufanye. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa nini? Kulikuwa neno. Kulikuwa nini jamani? Zingatia neno pale, neno. Sasa hapakuwa Mungu. Kwa mujibu wa jinsi ilivyoandikwa. Sawa jamani, nataka tuende neno kwa neno kama lilivyo, okay? Eh? Na kuita hapa, akili yako iwe timamu hapa. Kama ilivyoandikwa hivyo hivyo, tubaki hivyo kwanza. Hii ni chai, usipokunywa sawa sawa asubuhi hii, breakfast hii, mambo mengine hatakaa sawa pale baadaye kidogo. Mark this very well. Kama ilivyo hivyo neno, kulikuwako nini? Neno. Sio Mungu, sio nini. Tuache kwanza mambo hayo, tutakuja baadaye kudadavua huko kwanza, tutakuja baadaye kuchakatua huko. Kwanza palikuwako nini? Neno. Full stop. Sasa naye neno sasa, alikuwako kwa Mungu. Huyo neno sasa ambaye ndio alikuwa ndio mwanzo kabisa. Ukifungua hivi tunaona neno huyu hapa. Baadaye nini? Baadaye huyu neno alikuwako kwa Mungu. Okay. Naye neno, mstari umeandika vizuri. Kwa hiyo tukija hapo mwanzo sasa, hapo mwanzo kulikuwa Mungu. Si ndio? Kwa mujibu wa hiyo hapo, sio? Naye neno alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu, alikuwa sio kwa Mungu, alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa, si ndio? Kwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu. Sasa fuatana nami vizuri. Kwa hapo tuna neno hapo. Sasa tuache, tuna nini? Tuna neno ambaye ndiye Mungu. Let's go na mstari wa pili. Nishaondoka hapo, kwa hiyo umeelewa hivyo, nakimbia hivyo. Ukichanganyikiwa kesho kutwa usielewe kuweza vizuri kabla kitu. Mimi ni muumini tu, muumini mpumbavu namna hiyo, umemtoa wapi? Umetokea wapi? Hapa pana kazi. Watu zama hizi wasipomjua Mungu vizuri, shida iko pale. Huyo mwanzo, halo, alikuwako hapo mwanzo. Palikuwa huyo mwanzo ambaye naye pia hatuwezi kumwacha. Mwanzo ni nani? Hapo mwanzo, mwanzo ni mwanzo, mwanzo ni mwanzo. Kwa hiyo huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo mwanzo ni nani? Neno ni nani? Mimi ni Alfa, mwanzo na mwisho. Mimi ndiye first and last. Hakuna Mungu kama wewe. Exactly. No one like you. Amekava kila kona. Now, number 3. What number 3? Vyote vilifanyika kwa vipi hivyo? Vyote nini? Uumbaji, sio? Vilifanyika kwa nani? Nani? Mwanzo. Nani? Neno. Sawa? Vyote, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Katika Mithali, fundi stadi. Nilikuwa stadi wa kazi. Kazi maana yake ni kufanya mambo. Kazi maana yake ni utendaji. Kazi maana yake ni wajibu. Kazi gani naumba?
Kwa hiyo nikaomba dunia, nikaomba mipaka, nikaomba masayari hayo, ma Jupiter, ma Venus na ma orbit, ma mnayosoma sayansi za anga, vyovyote mngedadavua huko. Mimi ndio stadi mwenyewe, izunguke hivi, mimi ndio stadi. Unaposhughulika na Yesu ogopa, simchukulie hizi, kwa sababu kaonekana ana umbo kama la kwangu hapa, anatembea kwenye mitaa ya Yerusalemu. Hiyo isikuchanganye. Mungu amekuja duniani, jina la Bwana libarikiwe sana. Amevaa mwili wako, unamwona tu poa, Jesus how are you? Fine. Ha? Ni moto ulao, niko ambaye. Hii ni siri kubwa sana. Ukimpata Yesu uko salama sana. Haleluya, haleluya. Tuna Mungu mkubwa, lakini tumekuwa duni. Mistake. Mtaifahamu kweli. That's why. Mtaifahamu. Lazima ukae kuwa mwanafunzi, ufahamu, alafu kweli itakutoa mahali fulani. Kumfahamu Yesu vizuri, kufahamu kweli. So vyote vilifanyika kwa huyo Mungu. Nami tunajua amefanya, si Mungu, si ndio neno pale? Yeah. Na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilicho. Pasipo yeye neno, pasipo mwanzo. Ndio, pasipo Mungu. Sasa mstari wa 4 unasema nini? Ndani yake nani? Huyo mwanzo, huyo neno, si ndio mwenyewe huyu? Au tumeachana mahali fulani hapo? Tumemwacha hapo huyo huyo neno. Nataka ujue kwamba ustadi wake umekaa vipi. Mithali ninapozungumzia na leo ufahamu vizuri. Usingekuwa na Wakristo wamoja hivi ambao hawamuelewi Yesu, wako tu nyie. Ndani yake ndimo ulimokuwa nini? Nao ule uzima, nuru ya nani? Ya watu. Watu wao nani sasa? Si ndio sisi huku duniani? Ndani yake huyo neno, ndani yake huyo mwanzo, ndani yake huyo Mungu. Amen, amen. Kumekuwako na nuru. Kulikuwamo uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya, haleluya. Ndani yake huyo mwanzo, ndani yake huyo neno, palikuwa neno ndani yake huyo. Hapa bado tunaye huyu hapa. Hapa misali bado haijamwacha huyu mwanzo, au imemwacha hapa? Imemwacha hapa. Huyo mwanzo nini nini, mstari wa 3, vyote vifanyika kwa huyo. 4, ndani yake huyo, si ndio? Bado hatujamwacha hapa. Nayo nuru yang'aa wapi? 5, wala giza haliku kabisa. Sasa ukitoka hapo tunakimbia mpaka mstari wa 14. Kimbia mpaka 14. Nimalizie hii breakfast. 14 inasema nini? Naye neno pale mstari wa kwanza unasema nini? Naomba unapozi hapo. Pale moja unasema nini? Mstari wa kwanza unasema nini? Sema. Aha, naye neno. Pale mwanzo. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo. Aha. Aha. Okay. Mstari wa 14. Mambo si hayo hapo. Palikuwako neno one, then mwanzo, alafu naye neno alikuwa Mungu. Si ndivyo? Halafu neno akafanyika, ikaweje? Akakaa kwetu nasi. Nani sasa huyu? Stadi wa kazi. Tangu misingi haijawa mimi nipo.
Anapoambia Wayahudi hawa, kabla babu yenu Ibrahimu kisima hiki mmesema chimba, mimi nilikuwako. Kaambia ndio hivyo. Tutakuwa tumuelewe mambo haya hapa. Je, unaelewa? Yeye ni fundi stadi. Alipofanyika mwili ni kwa ustadi sana. Amen. Kwamba anaondoka na kwenda kukaa kwa tumbo la mwanamke, sasa nitokee kule kwa ustadi sana. Aifanye kazi. Kazi ya msalaba ni kazi aliyoifanya kwa ustadi sana. Shetani anabaki anang'ang'aa macho hivi, ndio washaondoka hapa. Ndio nimeshapondwa hapa. Ndio vita hii ni kwa ustadi. Haleluya, haleluya. Tunapambana na adui, hatumshindi ovyo tu, kwa ule ustadi tulio nao. Tukiwa tumeokoka na wokovu, tumekuwa mastadi, tuna kitu very very studyful. Amen, amen. Kimefanywa kwa weledi, kwa umakini na kwa ubora. Wokovu ukiudharau, ndio maana utapataje kupona? Hii kazi ya ustadi namna hii unadharauje kirahisi wewe hapo? Mwanadamu uchangamke, shetani aondoe ujinga wake, aondoe upofu wake katika fikra za watu. Nuru hii ya Injili wazukie watu waelewe ukweli hapa. Tunaanzia nyumbani mwa Bwana, tunaanzia kwako katika jina la Yesu Mwokozi, ili uwe shahidi mwenye uelewa, uwe balozi mzuri, uwe mtendakazi wa sawa, unaweza kumwakilisha Yesu sawa sawa. Amen.